Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada FAHYMA Fayvanny.
Yep. Sawa.
Fayvanny bwana ameweza kuandika ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram, na hii hapa hivi inanifanya nizidi kuamini kwamba mdada huyu huenda kama alivyosema meneja wake kwamba haja move on kwa Rayvanny,
Sawa. Bado nateseka.
bado anateseka sana, bado sana.
Bado naweseka na penzi la mshikaji. Kawaida, lakini kama mtu unampenda.
Jamaa inaonekana alikuwa ana perform duty zake vizuri Rayvanny, licha ya kuwa na mapungufu, lakini alikuwa ana perform duty zake vizuri. Ndio maana baada ya Rayvanny kuwa ameachana na huyo binti, binti bado akikaa moyo wake unasema yule mtu alikuwa ni sahihi kwako, licha mapungufu, lakini bado alikuwa ni sahihi kwako
Wanasema kwamba, wanasema wataalamu wa mapenzi na mimi nikiwemo, huwa tunasema kwamba kumpata mtu ambaye, kwa mfano na mpenzi wako ulimpenda, afu mkaja kuachana, kuanzisha tena mahusiano mapya inakuwaga ni kazi sana. Yaani unakuwa sema sasa yule kama tuliachana naye, tena nitapata nimpate mwanaume mwingine mpya kabisa, nimzoee kama vile nimemzoea Rayvanny, tuanze kufanya kucheka, si kufanya nini, kutaniana. Kweli inachukua muda sana. Kwa hiyo inabidi atulie kwanza, asifanye maamuzi haraka haraka kumpata mwanaume mwingine. Inabidi utulie kwanza. Kwa hiyo ndio anachofanya Fayvanny. Fayvanny inaonekana bado ana miss uwepo wa Rayvanny kwenye maisha yake, lakini mpaka si bado yupo, kwa sababu anasema kwamba huwa mtoto akimmiss babake anampeleka, au yeye mwenyewe baba akimmiss mwanae anakuja kuniona, wanaonana.
muda wowote,
Nasema tu ile kutambulika kama bado ni mpenzi wa Rayvanny ndo haipo, yani hatambuliki kama ni mpenzi wa Rayvanny. Tunafahamu Rayvanny sasa hivi ni mpenzi wa PAULA, ni mzazi mwenzie tu.
mzazi mwenzake.
Kwa ile nafasi bado kwamba bado mimi namhitaji. Ogopa sana mtu kukuacha ingali bado wewe ulikuwa unamhitaji kwa naye. Kwa mfano visa alianza kwanza, FAHYMA akaonekana ndo amemwacha Rayvanny, FAHYMA akamwacha Rayvanny, si ni vitu kama vile. Baadaye tena kaonekana wapo wote. Wakasema okay, wamerudiana, kumbe labda Rayvanny anasema kwamba okay, wewe ulinitishia kuniacha. Sasa next time inayofuata ni wewe. Kwa Rayvanny akafanya maamuzi, akaenda upande wa pili, akapata katoto kingine kabichi miaka 19. Kwa akaishi nako. Huyu naye akajikuta alikuwa hajajiandaa sasa kuachwa, mambo yakawa hivyo, kumove inakuwa ni kazi sana.
FAHYMA bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika, ameweza kuposti hapa. Hii ni quotation kutoka kwenye maandiko matakatifu Biblia. Hii ni Methali 14.
Sawa?
Methali 14. Hivi binti amerudi kwenye dini yake ya Uislamu au ameendelea huko kwenye Kristo?
Ni Muislamu, alisema akubadili. Hata Rayvanny pia alisema kwamba hapana, ile mlipoonaga yupo kanisani, tulikuwa tumeenda kumpeleka mtoto kwenye ubatizo, lakini yeye alibaki kuwa Muislamu na imani yake.
Okay. Yani, okay, ni imani yake. Okay. So ameandika hapa, ameandika hii ni kutoka katika kitabu kitakatifu cha Biblia. Anasema hii ni Methali 14, Methali 14. Inasema hapa kwamba kuna aya 11 anasema nyumba ya mtu mbaya itabomolewa, bali hema ya mwenye haki itafanikiwa. Nyumba ya mtu mbaya itabomolewa, bali hema ya mwenye haki itafanikiwa. 12 akaja akazungushia kabisa. 12 anasema hivi, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Akazungushia hicho kitu.
Okay.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti.
MAUTI.
Kama alivyomwambiaga, usijione
PAULA. Umepata.
umepata,
Ukajiona sina wewe, alimwambia na wewe usijione umepata mwanaume ukajisahau. Kwa maana yake anamuona kabisa, hamuoni mbali PAULA, anamuona huyu na yeye si wa kwenda kuanguka muda sio mrefu. Na hii imekuja baada ya kujifall back.
kwa sababu binti huyu tena aliwahi kusema kwamba utanikumbuka Rayvanny. Manake ni kwamba labda anamwambia Rayvanny kwamba unaweza ukamwona PAULA ni sahihi, lakini kumbe ni mauti.
Ni mtu sahihi kwako, mwisho wa siku mauti. Mimi nimeshatulia, nimeshaacha ujana wote. Nimeshaacha.
Maphotoshoot kila kitu.
Nimeshatulia sasa hivi, ni mwanamke bora, najiheshimu, na focus kulea mtoto wetu. Lakini wewe bado una tamaa, unatafuta wanawake wengine. Sasa unaweza kuona wewe huyo mtoto yule naye ni sahihi. Anasema kwamba nyumba ya mtu ambaye ni nyumba ya mtu ambaye
Nyumba ya mtu mbaya itabomolewa, lakini hema la mwenye hekima Litafanikiwa.
itabomolewa, lakini hema la mwenye Litabaki na itaishi. Kwa hiyo msijione kwamba mimi naishi kwenye hema ukasema ni namna gani, lakini mimi na haki nitabaki, lakini nyumba ya mtu mwenye tabia za ovyo ovyo itabomolewa. Kwa hiyo maana yake RAYVANNY na mpenzi wako PAULA, nyumba yenu isidumu, inaweza isidumu kulingana na
Sasa kwamba hivi iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti.
mauti. Hatari sana. Usiombe kukutwa na Bwana Pepsi. Huyo ni mrembo RAYVANNY. Ujumbe mmoja makini sana, ujumbe mmoja mzuri. Hatari sana. Wanabidi sometimes uanze kutembea tu hata vitabu takatifu vya Biblia, hata kama wewe ni Muislamu uweze kupata madini ya kuweza kuleta kuwakilisha kwa jamii. Haya bana, kila la heri. Basi tunakuombea uwe strong. Naona ya ni wote ya, lakini si imani tunatofautiana ndugu yangu.
Maandiko ni ya wote, lakini unasoma tu kujifunza, unasoma
Ya unasoma ya unasoma. Ushasoma mstaafu wewe? Mstaafu.
nini?
Mstaafu ushasoma?
Umesikia mstaafu?
Mstaafu.
Sijawahi.
Okay.
Sijawahi.
Kwa hiyo maana yake huyu mwanamke kuandika hivyo mimi nahisi ni kwa sababu ya kuona
Tunaona kina Yesu maote wanasoma hivi vya nali maandiko matakatifu ni vitabu vya wote, unajifunza unapata, kwa sababu wanasema swala ni njia ya kumfikia Mungu, lakini wote target yetu ni kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Swala tu njia. Sasa kuna mwingine anapita njia ya mkato, mwingine ananyoka, mwingine, lakini swala ni kumfikia Mungu.
Sio kama kwa Mungu hakuna shortcut.
Hamna, mimi nimetolea mfano kwamba swala ni kumfikia Mungu.
Okay.
Sasa katika kumfikia Mungu pale kuna imani tofauti tofauti, kila mmoja anapita njia yake.
Utafuta njia gani? Sawa?
Unaona, kwa kuna wengine wanapita huku kwa Yesu, kuna wengine wanapita kwa Muhammad, lakini swala, yani ingekuwa kwamba Waislamu kuna Mungu wao mwingine na sisi tuna Mungu wetu mwingine wa Kristo, nadhani hapo ndio ingekuwa
Na masuala ya dini tuachane nayo, tuongelee tu hapa maana dini ni pana sana. Tunaanza kuleta mjadala mzito sana hapa.
Mimi sina kuelewesha kwamba huyu nani FAHYMA usiweze kusema hivi anaanza kutafuta mpaka maandiko ili kupata hili.
FAHYMA anaandika anatafuta kwamba maandiko ambayo yamegusa hiki ambayo katika maisha ya mwanadamu.
Oh.
FAHYMA anaweweseka sana na penzi na hili
Hamna. Hamna. Hapo anasoma maandiko anamsaidia kujua neno la Mungu.
nahisi jana baada ya kuona wamejifall back tena akashtuka. Aliona alikuwa ameshapata na matumaini ya kwamba watu wameachana tayari.
Kwa amekuja kusema umejifanya kurudiana naye.
Shanga ghafla tena utapotea. Utapotea, nyumba yako itabomolewa. Na njia unakajisi upo kwenye njia sahihi, kumbe unatafuta mauti. Mimi nakupa pole sana, kaa kwa kutulia.
Unajua hata zile quotation za Mwijaku nyingi sana kazitoa kwenye Biblia.
Yeah, zile si nini Sauli alifanya hiki nini. Anasema hata pia kwenye kile ni kitabu cha tunaita kwenye Qur'ani ni Torati, ni kitabu cha Musa ambao Kumbukumbu la Kale tunasema. Kwa kwenye Qur'ani pia vipo, kuta sana kwa anachukua na baadhi ya vitu anakuwa anaweka. Hivyo kawaida sana, soma sana maandiko matakatifu. Tuko vizuri sisi.
Nani?
Sisi tuko vizuri sana.
Wangu mimi niko vizuri.
Haya, amina. Ndio hivyo bana, FAHYMA anateseka.
Yeah, bwana subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.